Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Baba Mtakatifu Francis atoa wito kwa Marekani na Iran kuepusha vita baina yao na kuanza majadiliano. Serikali ya Marekani yaweka vikwazo kwa makamu wa rais wa Sudan Kusini. Siku nyingine tena ni kushukuru sana mtazamaji kuungana nasi moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, jiji kuu la Marekani hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, niko tayari kabisa kukuletea habari moto moto zisizoegemea upande wowote. Baadaye kidogo tutaungana na Harrison Kamau kwa habari za burudani. Tunaanza na taarifa kama ujuavyo kwamba mzozo baina ya Marekani na Iran wafukuta na dunia yote yatupia jicho. Basi leo baraza la wawakilishi la bunge la Marekani litapiga kura hii leo kupitisha azimio litakalozuia uwezo wa Rais Donald Trump kuanzisha vita na Iran. Spika wa baraza hilo linalodhibitiwa na Wademocrats, Nancy Pelosi, anasema wanachukua hatua hiyo kwa sababu uamuzi wa Rais Trump kuruhusu shambulizi la ndege isiyokuwa na rubani lililomuua afisa wa juu wa Iran Jenerali Qasem Soleimani wiki iliyopita ulifanyika bila kushauriana na bunge. Azimio hilo linatarajiwa kuidhinishwa kwa urais na baraza la wawakilishi, lakini itakuwa vigumu kukubaliwa katika baraza la seneti linalodhibitiwa na Warepublican. Wakati huo huo, wabunge wengi hawajaridhika na maelezo ya maafisa wa White House juu ya sababu walizotoa jana kuhusu kwa nini Trump alichukua uamuzi huo. Seneta Republican Mike Lee ni mojawapo wa wabunge waliohudhuria kikao maalumu pamoja na maafisa wa White House.
Is not acceptable for officials within the executive branch of government.
Si jambo linalokubalika kwa maafisa kutoka utawala, sijali ikiwa ni kutoka CIA au Wizara ya Ulinzi au kwingineko, kuja na kutuambia hatuwezi kujadili na kuzungumzia umuhimu wa hatua ya kijeshi dhidi ya Iran.
I don't care whether they're with the CIA, with the Department of Defense, or otherwise, to come in and tell us that we can't debate and discuss the appropriateness of military intervention against Iran. It's un-American, it's unconstitutional, and it's wrong.
Hiyo haiambatani na maadili ya Kimarekani, inakwenda kinyume cha katiba na ni makosa makubwa.
And I hope and expect that they will show greater deference.
Wakati hayo basi yanajiri hii leo, vile vile Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana kujadili mvutano kati ya Marekani na Iran, huku juhudi za kidiplomasia zikiendelea huko Mashariki ya Kati na Umoja wa Ulaya ili kutafuta suluhisho la kidiplomasia kwa mzozo huu. Kwa upande wa Papa Francis, akitoa hotuba yake ya kila mwaka juu ya hali ya dunia, amehimiza kwa kina Marekani na Iran kuepusha uwezekano wa kutokea vita vikubwa huko Mashariki ya Kati na kufuata njia ya majadiliano katika kutafuta suluhu.
Rinnovo dunque il mio appello
Kwa hivyo, kwa mara nyingine natoa wito kwa pande zote zinazohusika kuepusha kuzidisha ugomvi na kuendelea na juhudi za mazungumzo, kustahimiliana na kuheshimu sheria za kimataifa.
perché tutte le parti interessate evitino un innalzamento dello scontro e mantengano accesa la fiamma del dialogo e dell'autocontrollo.
Haya, tukitoka katika taarifa hiyo basi tuangalie kwingineko duniani ambapo serikali ya Marekani imemwekea vikwazo makamu wa rais wa Sudan Kusini Taban Deng ikimshutumu kwa ukiukaji wa haki za binadamu na kujaribu mchakato wa amani katika nchi hiyo iliyoharibiwa na vita. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani, ofisi inayoshughulika na udhibiti wa mali za kigeni OFAC, imesema Deng amefanya kazi kugawanya na kuvuruga chama cha SPLM-IO kinachopingana na chama cha Rais Salva Kiir. Kiir na kiongozi wa upinzani Riek Machar walitiliana saini makubaliano ya amani miaka miwili iliyopita wakitaka kuundwa kwa serikali ya pamoja ifikapo Mei mwaka 2019. Serikali ya Marekani imemwekea vikwazo makamu wa rais wa Sudan Kusini Taban Deng ikimshutumu kwa ukiukaji wa haki za binadamu na kujaribu kuharibu mchakato wa amani katika nchi hiyo iliyoharibiwa na vita. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani, ofisi inayoshughulika na udhibiti wa mali za kigeni OFAC, imesema Deng amefanya kazi kugawanya na kuleta vurugu nchini humo. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Tukitokea huko Sudan, basi tuangalie taarifa nyingine ambapo maafisa wanaochunguza chanzo cha ajali ya ndege ya shirika la ndege ya Ukraine iliyoua watu wote 176 waliokuwemo ndani yake wamesema kwamba rubani alijaribu kuidhibiti na kuirejesha ndege hiyo kwenye uwanja wa ndege Punde tu baada ya kugundua kwamba kulikuwa na hitilafu. Hata hivyo, wachunguzi hao wanasema rubani huyo hakufanya mawasiliano yoyote kupitia mfumo wa mawasiliano wa ndege kuhusu matatizo yoyote. Ajali hiyo ilitokea mapema Jumatano kwenye uwanja wa ndege wa Tehran na imeibua hisia mseto licha ya taarifa kutoka kwa baadhi ya maafisa wa serikali kwamba haikutokana na kitendo cha kigaidi. Ripoti ya awali iliyotolewa na shirika la usafiri wa ndege la Iran iliwanukuu baadhi ya mashahidi wakisema kwamba waliona moto uliotokea kwenye ndege hiyo muda mfupi kabla ya kuanguka na ajali kutokea. Ndege hiyo iliyokuwa ikielekea mjini Kiev, Ukraine, ilikuwa imebeba raia 86 wa Iran, 63 wa Canada, raia wachache wa Sweden, Afghanistan, Ujerumani na Uingereza. Wakati huo huo, rais wa Ukraine alitangaza leo Alhamisi kama siku ya kuomboleza rasmi watu wote waliopoteza maisha yao kwenye mkasa huo, na jopo la wataalamu kutoka Ukraine watakwenda Tehran kusaidia kufanya uchunguzi wa ajali hiyo. Naam, na wakati hayo basi yanatokea, twende moja kwa moja tukaangalia habari nyingine huko Libya ambako nako pia hali si shwari. Juhudi za kidiplomasia kutafuta suluhisho la amani kwa mzozo wa Libya zinaendelea wiki hii, kukiwepo na mazungumzo katika miji mbalimbali ya Ulaya na Mashariki ya Kati. Hapo jana basi, waziri mkuu wa serikali inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa Fayez al-Sarraj alikutana na rais wa bunge la Ulaya kwa ajili ya mazungumzo. Baada ya mazungumzo hayo, Al-Sarraj anasema serikali yake ina haki ya kufikia makubaliano ya nchi yoyote baada ya kukosolewa kuruhusu wanajeshi wa Uturuki kupelekwa huko Libya. Viongozi wa Uturuki na Russia jana Jumatano wametoa wito wa kusitisha mapigano nchini humo kuanzia Januari usiku tarehe 12 mwaka huu. Imesema hayo na mawaziri wao wa mambo ya nje kwa waandishi wa habari hapo jana. Wameahidi kuendelea na juhudi zao pamoja na washirika wao wa Russia na pande zote za Libya kwa lengo la kuimarisha usitishaji wa mapigano na kuweka silaha chini kwa ajili ya kutafuta amani huko Libya. Hapo jana vile vile mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa Ufaransa, Misri, Ugiriki na Cyprus wamesisitiza upinzani wao dhidi ya uamuzi wa Uturuki kupeleka washauri wa kijeshi huko Libya. Uturuki iko katika upande wa serikali inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa huko Tripoli na imeanza kutuma wanajeshi wa Uturuki kwa ajili ya mafunzo na uratibu, wakati Russia imesaidia upinzani ulioko mashariki chini ya Jenerali Khalifa Haftar. Naam, twende huko Afrika, tutupie jicho huko Kenya ambapo serikali ya nchi hiyo inaangazia upya hali ya usalama kutokana na matukio ya hivi karibuni ya mashambulizi ya wanamgambo wa Al-Shabaab. Idadi ya maafisa wa polisi imeongezwa katika maeneo yenye matatizo kufanya doria zaidi kuhusu misako mikali ikiendelea. Na ubalozi wa Iran nchini Kenya ukiwahakikishia Wakenya kwamba hawatalengwa na mashambulizi ya kulipiza kisasi. Mwandishi wetu Amina Chombo anafuatilia zaidi kuhusu taarifa hii na hapa yuko tayari kabisa kutuarifu nini kinaendelea.
Idara za usalama nchini Kenya zimeimarisha doria katika miji mbalimbali kutokana na mashambulizi kadhaa yaliyotekelezwa na wanamgambo wa Al-Shabaab mapema mwezi huu. Eneo la Pwani, jiji la Nairobi na kaskazini mashariki mwa Kenya ni miongoni mwa maeneo ambayo usalama umeimarishwa. Kisiwani Lamu, maafisa wa usalama wameimarisha doria huku shughuli za kawaida zikiendelea baada ya shambulizi lililolenga kambi ya jeshi ya Manda inayomilikiwa kwa ushirikiano wa jeshi la Kenya na Marekani. Katika shambulizi hilo, magaidi watano waliripotiwa kuuawa. Aidha, waliharibu magari na kulipua tangi ya mafuta katika kambi hiyo. Ingawa hivyo, polisi wamepiga marufuku safari za usiku za boti. Kamishna wa eneo la Pwani ya Kenya John Elungata amesema magari yote yanayosafiri kuelekea Lamu yatasindikizwa.
Hali imedhibitiwa, naona magari yameanza kupita na tunawahakikishia kwamba tuko ngangari hapa, tuko tayari. Kukitokea jambo tutajibu kile ambacho tunasema kwamba mtu mbaya akionekana asemwe, na tunataka tu kuwauliza wale ambao wanachunga ng'ombe ama wanalima ama wanafanya nini, wakiona mtu anapitapita ambayo wanamshuku wamseme.
Usalama pia umeimarishwa katika majumba kote nchini, vituo muhimu kama viwanja vya ndege pia vikiimarisha usalama.
Huku haya yakijiri, ubalozi wa Iran nchini Kenya umesisitiza kuwa mgogoro uliopo kati ya Iran na Marekani hautaihusisha Kenya. Afisa wa ubalozi wa Iran Kenya, Tohid Afzali, amesema taifa lake litaendeleza uhusiano mwema na Kenya na kwamba kisasi kitalenga jeshi la Marekani. Pia amesema mashambulizi ya hivi karibuni yaliyotekelezwa na Al-Shabaab huko Lamu hayahusiki kamwe na nchi yake. Tehran imesisitiza itawalinda Wakenya walioko Iran.
We will be very deep and close friend between the two nations, with the Kenya, and we have approved during the
Tutaendeleza uhusiano wetu wa karibu kati ya taifa letu na Kenya, uhusiano ambao umekuwepo kwa zaidi ya miaka 50.
Usemi wake unafutilia mbali tetesi kuwa huenda Kenya ikalengwa na mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran kutokana na uhusiano wake wa karibu na Marekani. Kenya na Iran wamekuwa washirika wakubwa wa kibiashara, Iran ikiwa mnunuzi mkubwa wa chai ya Kenya kabla ya vikwazo vilivyotatiza biashara hiyo na uwezekano wa Kenya kununua mafuta ya Iran. Serikali ya Kenya imekimya kuhusu mvutano kati ya Marekani na Iran. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Maandamano ya nchi nzima nchini Ufaransa kupinga mabadiliko katika mfumo wa pensheni yameingia siku ya 36 hii leo, miungano ya wafanyakazi na wawakilishi wa serikali wakikosa kufikia makubaliano. Shughuli ya masomo imetatizika katika shule zilizo mjini Paris na sehemu zilizo karibu, baadhi ya shule zikilazimika kufunga kutokana na maandamano hayo ya nchi nzima. Kulingana na Wizara ya Elimu nchini Ufaransa, asilimia 19 ya migomo imerekodiwa katika shule za msingi, japo miungano ya wafanyakazi inasema kiwango hicho kimefikia asilimia 44. Mgomo huo ulioanza Desemba unapinga mipango ya Rais Emmanuel Macron ya kufanyia mabadiliko makubwa mpango wa pensheni nchini humo, umri wa kustaafu ukiongezwa kutoka miaka 62 hadi 64. Wakili wa aliyekuwa mwenyekiti wa kampuni ya kutengeneza magari ya Nissan Carlos Ghosn amefika mbele ya waendesha mashtaka wa Lebanon kuhusiana na amri isiyo rasmi ya kutaka idara ya kimataifa Interpol kumtafuta na kumkamata mteja wake. Haijabainika wazi iwapo Ghosn alikuwepo kwenye kikao hicho, japo vyombo vya habari vya Lebanon vinasema halikuwepo na kwamba alitumia mlango uliotengewa majaji na mawakili ili kuepuka waandishi wa habari. Maafisa wa Lebanon walipokea ombi la kutaka polisi wa Interpol kumkamata Ghosn aliyewasili nchini humo Desemba 30 baada ya kutoroka Japan anakotakiwa kujibu mashtaka ya matumizi mabaya ya pesa za kampuni ya Nissan. Ghosn amesema ametoroka mfumo mbaya wa haki nchini Japan na kwamba hana imani ya kupata haki nchini humo. China imesema kwamba inaamini aina mpya ya ugonjwa wa nimonia ambao umelipuka nchini humo na kuambukiza watu 59 inatokana na aina mpya ya virusi kutoka kwa kundi la vimelea vya SARS. Maambukizi yalithibitishwa kwa mara ya kwanza Desemba 31 katika mji wa Wuhan katikati mwa China wenye wakazi zaidi ya milioni 11. Kutokea kwake kulisababisha wasiwasi mkubwa ya kutokea mafua makali yanayosambaa kwa kasi ya SARS. Shirika la Afya Duniani WHO limesema huenda aina mpya ya virusi vya korona ndivyo vimesababisha ugonjwa huo. Msemaji wa rais wa Brazil Jair Bolsonaro amesema rais huyo amefutilia mbali safari yake ya kushiriki mkutano wa viongozi wa dunia kuhusu uchumi unaotarajiwa kufanyika Davos, Uswizi mwishoni mwa Januari. Otavio Rego Barros ameambia waandishi wa habari kwamba rais na washauri wake wameangazia maswala kadhaa ikiwemo ya usalama, kisiasa na kiuchumi kabla ya kuchukua hatua ya kutohudhuria mkutano huo. Na maelfu ya waumini wa kanisa Katoliki wanaotembea bila viatu wamepanga milolongo mirefu mjini Manila, Ufilipino, wakitaka kugusa sanamu ya Yesu Kristo kwa imani kwamba sanamu hiyo ina miujiza ya kuleta mabadiliko mazuri maishani mwao. Waumini hao wameonekana barabarani wakitembea kuelekea mahala palipo sanamu hiyo katika shughuli ya imani inayotambuliwa kuwa mojawapo ya shughuli muhimu sana katika kanisa Katoliki. Waumini hujizatiti kwa kila hali kugusa sanamu hiyo, kuipangusa kwa vitambaa au hata kuwekelea tu mikono yao kwa chuma zinazoisimamisha. Wakosoaji wametaja shughuli hiyo kuwa isiyofaa na ambayo ni hatari kwa watu wanaoshiriki.
kila mwaka.
Tutarejea baada ya muda mfupi. Shukran sana kuendelea kuungana nasi moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Na katika habari nyingine basi, China mapema leo imetangaza kwamba naibu waziri mkuu wake Li He atasafiri kuja hapa Washington wiki ijayo ili kutia saini mkataba wa duru ya kwanza na Marekani, hatua ambayo imepunguza taharuki ya kibiashara kati ya mataifa yote mawili yenye uchumi mkubwa zaidi ulimwenguni. Hatua hiyo inatarajiwa kutuliza mgogoro wa kiuchumi wa karibu miaka miwili ambapo mataifa yote mawili yaliongeza ushuru wa mabilioni ya dola kwa bidhaa zote kutoka kila upande. Wizara ya biashara ya Marekani imesema kuwa Liu atakuwa hapa Washington kuanzia Jumatatu hadi Jumatano ili kukamilisha shughuli hiyo. Wiki iliyopita Rais wa Marekani Donald Trump alisema kuwa mataifa yote mawili yatatia saini mkataba huo, ikiwa ni hatua ya kwanza kuelekea mikataba zaidi, ingawa Beijing haijathibitisha habari hizo. Maafisa wa Marekani na China wamesema kuwa mkataba wa wiki ijayo unalenga kulinda haki za ubunifu, bidhaa za chakula na kilimo, huduma za kifedha, ubadilishanaji wa fedha za kigeni pamoja na mikakati ya kutatua migogoro katika siku zijazo. Naam, na tuangalie basi taarifa nyingine ambapo zinajiri ulimwenguni kwa hivi sasa. Na kama ujuavyo basi taarifa kubwa pia ambayo tunayo ni kuhusiana na moto mkubwa ambao unawaka huko Australia. Serikali ya jimbo la New South Wales nchini Australia imetoa ahadi ya dola bilioni 1 leo kwa ajili ya kusaidia kujenga upya jumuiya, wakati mamlaka za Australia zinatoa wito wa kuhamisha watu kwenye maeneo mbalimbali yaliyo na watu wengi kusini mashariki. Wakazi katika majimbo ya Victoria kwenye mji wa Mallacoota walikuwa ni miongoni mwa walioshauriwa kuhama.
Will be messages going out to communities in the fire zone over the course of today and throughout this next spike of really hot weather.
Kutakuwa na ujumbe utakaotolewa leo kwa jumuiya katika maeneo yaliyo na moto wakati wa kipindi hiki cha joto, na ujumbe huo utaonyesha watu walio katika maeneo yaliyo na hatari ya kuondoka waondoke, kwa sababu hatuwezi kuhakikishia usalama wao.
And those messages will indicate to people that they are in the fire zone and that if they can leave, they should leave, because we will not be able to.
Wakati huo huo, waziri mkuu wa New South Wales alitangaza msaada wenye thamani sawa kwa ajili kwa jamii zilizoathiriwa na janga la moto. Amesema mchango wa serikali ya dola bilioni 2 utakwenda moja kwa moja kwa wale walioathiriwa, iwe ni watu binafsi au ni wafanyabiashara. Maelfu ya watu wamekoseshwa makazi kutokana na moto huo unaodaiwa kusababisha vifo vya watu 37 huko Australia. Kiangazi kikali kinatishia sekta ya wanyamapori nchini Afrika Kusini, wafugaji wakilazimika kufuga idadi ndogo ya wanyama na kusababisha idadi ndogo ya watalii kutembelea vivutio vya kitalii. Idi Ligongo na ripoti zaidi.
Sehemu kadhaa Afrika Kusini zimeathiriwa kabisa na kiangazi cha muda mrefu ambacho kimeharibu malisho ya wanyamapori. Ukame wa sasa unakaribia ule wa mwaka 2015 ambao ulikuwa na ukosefu mkubwa wa mvua kuwahi kushuhudiwa Afrika Kusini. Baga Shoiman, meneja wa shamba la wanyamapori la Thor kaskazini mwa Cape, anasema hali ya majani kunyauka na ardhi iliyopasuka kutokana na kiangazi ni hali inayoleta wasiwasi mkubwa.
We've had very little rainfall in the last 6 to 7 years.
Tumepata kiasi kidogo sana cha mvua katika muda wa miaka 6 au 7 iliyopita.
To the last 5 years, we've had our annual rainfall in the 5 years.
Kwa wastani tulipata mililita 250 za mvua kila mwaka kwa muda wa miaka 5 iliyopita.
So and on average, we get about 250 millimeters a year, and
Tuna matumaini kwamba kiangazi kinakaribia kumalizika kwa sababu tumepitia hali ngumu sana miaka 7 iliyopita.
Maafisa wa wanyamapori Afrika Kusini wanakadiria kwamba mkoa wa North Cape umeshapoteza zaidi ya robo mbili za wanyamapori katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Maafisa wanafanya utafiti kujua idadi ya wanyama waliokufa na hasara iliyopatikana kifedha katika zaidi ya mbuga 9,000 za nchi hiyo. Sekta ya wanyamapori huchangia kiasi kikubwa cha mapato kwa Afrika Kusini kupitia utalii, uwindaji na uzalishaji wa wanyama. Uwindaji wa wanyamapori uliiletea Afrika Kusini kiasi cha dola milioni 140 mwaka 2016 kulingana na utafiti uliofanywa na Wizara ya Utalii ya nchi hiyo.
So we must remember the end market for the private wildlife lodge industry is the tourist, whether it's the tourist on game use, visiting a game farm or private nature reserve, or whether it's a consumptive tourist as an hunter.
Kwa hivyo ni lazima tukumbuke kwamba ufugaji wa kibinafsi na wanyamapori pia ni sekta ya utalii. Mtalii akitembelea sehemu binafsi ya kufuga wanyamapori au uwindaji, yote ni utalii. Mfugaji wa kibinafsi anampokea mtalii na kumpa malazi pamoja na mnyama wa kulinda.
So the game farmer provides a bed to a tourist and provides bed and an animal to a hunter.
Habari tulionayo ni kwamba hali hii imeathiri sekta hii kwa kiasi cha 20%.
Kulingana na jopo la kimataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, kiwango cha joto Afrika Kusini kinaendelea kuongezeka mara mbili ya kiwango cha joto kote duniani. Kiwango cha maji Afrika Kusini vilevile kinaendelea kupungua.
I think it's part of the cycle.
Nadhani ni sehemu ya mzunguko. Unaporejelea historia, kumekuwepo miaka ambayo imeshuhudia hali ngumu ya kiangazi. Nadhani pia mabadiliko ya hali ya hewa yanadhihirika.
But I still think it's part of the cycle. But also climate change.
Tunaona kiwango cha joto kikibadilika katika sehemu zetu.
And also
Tulishuhudia baridi mwishoni mwa Oktoba ambayo siyo ya kawaida katika sehemu hii.
Mbuga ya Thur anayosimamia Schoeman ilikuwa na zaidi ya wanyamapori 4500 ikiwemo aina 35 za wanyama ikiwemo paa, vifaru miongoni mwa wengine. Kwa sasa imepoteza wanyama 1000 kutokana na kiongozi. Kiangazi vilevile kimeathiri nchi jirani ya Botswana ambayo ni ya tatu kwa kuwa na idadi kubwa ya ndovu kote Afrika, ambapo zaidi ya viumbe 100 vilikufa katika muda wa miezi miwili mwaka uliopita.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hiyo. Kama taarifa jinsi ambavyo inaeleza kwamba hali ya kiangazi kikubwa imeathiri sio tu swala la kilimo, lakini vile vile ufugaji. Wafugaji sasa wanalazimika kufuga wanyama wachache na hivyo kuondosha vivutio vikubwa vya kitalii nchini Afrika Kusini. Bila shaka 2020, mwaka 2020, mabadiliko basi ya hali ya hewa yanaweza kuwa katika hali nzuri na Afrika Kusini karejea katika vivutio vyake vya kitalii. Tukiwa tunaendelea basi tuangalie habari nyingine ambapo shirika la ndege la Marekani Delta Airlines limetangaza kwamba hivi karibuni litaanza kutumia mfumo mpya wa utambulisho ambapo kila abiria ataweza kuona taarifa za safari yake kwenye screen za viwanja vya ndege bila kuchanganya na taarifa za wasafiri wengine. BMJ Muriithi anasimulia zaidi namna mfumo huu utakavyokuwa. Tutazame taarifa yake.
Became the first U.S. airline to recycle cans.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la Delta amezindua teknolojia hiyo mpya. Ingawa inakaa tu kama skrini nyingine yoyote, unapoikaribia inaonyesha data yako peke yako na kukueleza ni wapi unakopaswa kwenda ili kuabiri ndege. Cha ajabu ni kwamba hakuna mtu mwingine anayeweza kuona habari hizo hata kama wanatazama skrini hiyo hiyo kwa wakati mmoja. Delta inasema kwamba takriban abiria 100 wanaweza kuwa wanaangalia skrini hiyo kwa wakati mmoja, lakini kila mtu ataona data yake inayomhusu. Delta inashirikiana na kampuni ya teknolojia ya mjini San Francisco ambayo ndiyo iliyobuni kamera zinazotumika katika teknolojia hiyo. Ed Bastian ni mkurugenzi mkuu wa Delta Airlines.
Airports are outdated. They were built for an era of the 1960s, and we are investing billions of dollars in infrastructure, trying to modernize, trying to create better capacity, better amenities at the gate, and the technology that we're deploying at the same time is helping them to navigate.
Viwanja vya ndege vimepitwa na wakati, vilijengwa ili kutumika mnamo miaka ya 60, na tunawekeza mabilioni ya dola kwa miundombinu katika juhudi za kuimarisha utendakazi na teknolojia kwenye viwanja hivyo ili waweze kusafiri kwa urahisi.
So
Bastian anasema skrini hizo hazitatumiwa kupeperusha matangazo yoyote ya biashara. Anaeleza kwamba madhumuni muhimu ni kuondoa wasiwasi unaowakumba abiria kwenye viwanja vya ndege.
this is not about advertising. We don't give access to customers' information at all.
Hii siyo kuhusu matangazo ya biashara.
This is truly letting customers know how much we appreciate them, welcome them through the experience, and make the experience better.
Hatutoi habari za wateja kwa mtu wala makampuni yoyote. Hii kwa hakika ni ya kuwaonyesha wateja wetu jinsi tunavyowajali.
And if we are able to make
Teknolojia hii inatumia mbinu za kisasa za kamera ambapo mfano wa chembechembe za pixels za picha zinatumwa moja kwa moja kwa wateja ili kuona yaliyo kwenye skrini hizo kwa kutumia macho yao bila haja ya kutumia miwani. Ni teknolojia mamboleo inayotumia intelijensia bandia maarufu artificial intelligence. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Kama nilivyokudokeza basi hapo awali, tutakuwa na meza ya burudani, na hivi sasa basi mwenzangu Harrison Kamau anakuja na taarifa mbalimbali zilizotokea ulimwenguni. Kaa tayari kuburudika pamoja naye.
Na ripoti kutoka familia ya kifalme ya Uingereza zinasema familia hiyo imesikitishwa sana na maamuzi ya mwanamfalme wa Uingereza Prince Harry pamoja na mke wake Meghan Markle kuwa wanapanga kujiondoa kwenye nafasi ya juu kwenye familia ya kifalme katika juhudi za kujijengea msingi wao binafsi wa kifedha. Ripoti za vyombo vya habari zinasema wawili hao hata hawakumwarifu malkia kuhusu uamuzi wao. Wakati wa tangazo hilo lililowashangaza wengi, walisema pia kuwa muda wao mwingi utatumika kati ya Uingereza na Marekani na kwamba wataendelea kumtumikia malkia na kujihusisha na shughuli za kifalme. Hata hivyo, haijabainika iwapo wana mpango wa kuishi Marekani. Harry ni mjukuu wa Malkia Elizabeth na Meghan Markle ni raia wa Marekani. Katika miaka ya hivi karibuni, maselebriti kadhaa kutoka Marekani wamesafiri hadi Afrika kutafuta chimbuko lao, wengine wakipewa uraia wa mataifa yenye mizizi yao. Aliyefanya hivyo hivi karibuni ni rapa Ludacris ambaye mbali na kusherehekea sikukuu kwenye nchi alikotokea mke wake ya Gabon, pia alitangaza kupewa uraia wa taifa hilo kupitia video fupi aliyotuma kwenye mitandao ya kijamii. Miongoni mwa wengine waliopata uraia wa Afrika hivi karibuni ni Idris Elba kwenye taifa la baba yake la Sierra Leone, pamoja na Tiffany Haddish aliyepata uraia nchini Eritrea alikotokea baba yake. Star wa movie ya Orange is the New Black, Yael Stone, kwa upande wake ametangaza kufuta kibali chake cha kuishi na kufanya kazi Marekani ili arejee nchini mwake Australia kuhamasisha kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Stone ambaye ameishi Marekani na Australia amesema kuwa mioto ya misitu nchini mwake imempelekea kufanya uamuzi huo. Produsa mashuhuri wa movie kutoka Hollywood anayekabiliwa na tuhuma kutokana na vuguvugu la Me Too, Harvey Weinstein, Jumatano alikuwa mahakamani kwa siku ya pili wakati wa kusikilizwa kwa kesi ya ubakaji dhidi yake iliyoanza Jumatatu mjini New York. Weinstein anakabiliwa na tuhuma za kubaka mwanamke mwaka wa 2013 kwenye hoteli moja katika kitongoji cha Manhattan, pamoja na shtaka lingine la kingono linalodaiwa kufanyika mwaka wa 2006. Ingawa Weinstein anakabiliwa na mashtaka hayo mawili, inatarajiwa kuwa darzeni ya wanawake wanaodai kudhulumiwa naye kingono watatoa ushahidi wao. Zaidi ya wanawake 80 wamedai kudhulumiwa kingono na Weinstein mwenye umri wa miaka 67, swala lililopelekea kubuniwa kwa vuguvugu la Me Too. Iwapo atapatikana na hatia, basi Weinstein huenda akapewa kifungo cha maisha jela. Nyota wa kipindi maarufu cha televisheni Ellen DeGeneres amezindua mfuko kupitia GoFundMe kwa lengo la kuchangisha dola milioni 5 za kukabiliana na janga la moto nchini Australia. DeGeneres amefanya tangazo hilo wakati wa mojawapo ya vipindi vyake vya asubuhi wiki hii akisema kuwa napenda Australia sana, hata niliwahi kuolewa na mtu kutoka Australia.
Shukran sana Harrison Kamau kwa taarifa hizo zilizorindima katika ulimwengu wa burudani, na tuendelea kukodolea macho basi kuhusu taarifa hiyo ya kifalme ya Meghan Markle na Harry, kuangalia jinsi ya kuhama huko Uingereza kuhamia hapa Marekani kwa ajili ya maisha yao ya kawaida. Naitwa Mary Mgawe, endelea kufuatilia Duniani Leo, tutaonana tena kesho panapo majaliwa. Shukran.
Hi, hi, you just hi, hi, hi. Ninauka niluka kuseni na chimweo kapena ni malaria.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say, hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say, hold up, hold up, my mama. Can I be the one for you?
Tell me where did you come from?
Balume sha Zambia. Babombeni bakaunda mu chalo chesu. Babombeni bamakasa mu chalo chesu.